Anaga kona kona, ananyoka mpaka kieleweke. Haleluya. Na siku hiyo usiku alitunyosha kweli. Alitunyosha kweli. Huo ulikuwa usiku wa kunyoshwa na baba, tulinyoshwa kweli kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mtoto anafurahi anapomwona baba yuko karibu. Amen. Haleluya. Nitafundisha somo linaenda kwa kichwa kinasema mambo matano yanayotokea watu wanapoamka kiroho. Mambo matano yanayotokea watu wanapoamka kiroho. Watu wanapoamka kiroho, kuna mambo matano yanatokea. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, na mstari wa pili sana sana unasema, na dunia nzima ilikuwa giza, utupu na ukiwa, lakini Roho wa Mungu aliketi juu ya vilindi vya maji, na kisha Mungu akaanza kutamka kuwe nuru. Haleluya. Maana yake ni kwamba vilindi vya maji vinafananisha na wanadamu. Biblia unaposikia huko mbele ya safari, kwa sababu Biblia imeandikwa kimafumbo. Haleluya. Sasa kama giza au usingizi wa kiroho umeketi juu ya vilindi vya maji, juu ya watu, watu wakilala kiroho, haki zao wananyang'anywa na Ibilisi. Na Ibilisi shetani hupenda sana watu walale kiroho. Hamna mtu hatari katika ulimwengu wa giza, mtu ambaye anaamka kiroho. Haleluya. Mtu ambaye ameamka kiroho ni silaha, ni hatari sana katika ufalme wa giza. Ndio maana Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao ili waendelee kulala kiroho, wasiamke kiroho, wasije wakagundua haki zao katika Kristo. Haleluya. Na mstari kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, msubirie mpaka kile kipawa cha Roho Mtakatifu kitakapokuja juu yenu, nanyi mtatoka, mtaenda Judea, mtaenda Samaria na miisho ya dunia, mkiwa mashahidi wangu.
Amen.
Haleluya. Manake Roho Mtakatifu alipofika juu ya wanafunzi wa Yesu ndipo walipoamka kiroho.
Amen. Amen.
Walipoamka kiroho, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3, unamwona Petro aliyokuwa anatetemeka mbele ya kimbunga, ndiyo Petro aliyosimama na kuhubiri Injili kwa ujasiri. Manake alikuwa ameamka nini?
Yo.
Kiroho. Petro alipokuwa kwenye usingizi kiroho alimkana Yesu. Haleluya. So kuna mambo matano yanatokea watu wanapoamka kiroho. Niende haraka, muda wangu ni mchache sana, ili tumpe nafasi baba kwa ajili ya kuongea. Haleluya. Jambo la kwanza, watu wanapoamka kiroho, jambo la kwanza linalofanyika ni nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 36. Wanisome hapo, nitakuwa naenda na maandiko yanavyosema. Sura ile ya pili mstari wa 36 kwenda mpaka 39. 36 unasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliomsulubisha kuwa Bwana na Mwokozi. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Jambo la kwanza, watu wanapoamka kiroho wanakuwa wepesi kutubu dhambi, wanakuwa wepesi kuokoka. Haleluya, haleluya, toka pamoja.
Amen. Amen.
Watu wakiamka kiroho wanakuwa wepesi kutambua watu wameteleza, Wanakuwa wepesi kurudi kwa Mungu, wanakuwa wepesi kujishusha mbele za Mungu. Lakini watu wakiwa wamelala kiroho wanakuwa wazito, roho yao ndani inakuwa nzito kiasi cha kwamba hawawezi hata wakashuka hata kupiga magoti mbele za Mungu na kukiri dhambi zao mbele za Mungu. Wanakuwa sio wepesi kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana Yesu akasema si wote wanaosema Bwana Bwana wataingia mbinguni. Alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi. Kwa sababu yamkini wapo kati yao wengine wanaitwa Bwana Bwana, lakini bado wamelala kiroho. Haleluya. Kwa hiyo unapoamka kiroho unakuwa ni mwepesi kutubu. Lakini ukilala kiroho unakuwa mzito kiasi cha kwamba hata kama nafsi yako inakushuhudia, hata kama dhamira yako inakusuta ndani kwamba hiki ulichokifanya sio sahihi, wewe unaendelea kufanya maovu zaidi. Kwa nini? Bado haujaamka kiroho. Katika kitabu cha Timotheo wa pili, Paulo anamwambia Timotheo, anasema katika siku za mwisho zitakuwa ni siku ngumu kushughulika nayo. Watu watakuwa wanaojipenda wenyewe, wakiikana imani.
Yes.
Wenye mfano wa kumpenda Mungu lakini wakikana nguvu zake.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unapoamka kiroho unakuwa mwepesi kutubu. Ndio maana hata Daudi alipomkosea Bwana, alipomtambua kwamba nimeteleza, alishuka mbele za Bwana akasema, Bwana nisamehe, nimekosa.
Amen.
Nimekosa. Unajua tatizo kubwa lililompata Adamu na Hawa ni kitu kimoja. Soma Biblia yote. Hakuna mahali niliposikia Adamu akamwambia Mungu nisamehe baba, nimekosa. Hamna. Hata mke wake akasema baba tusamehe, ndiyo tumekula tunda. Sisi ni binadamu sio malaika, tusamehe. Hamna. Manake walivyokula tunda wakalala kiroho. Mungu akagundua huyu hao wamelala kiroho, itakuwa ni ngumu kushughulika nao. Tokeni nendeni. Ukiwa umelala kiroho, Mungu anaweza akakutapika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unatakiwa kuamka kiroho. Unapoamka kiroho, unakuwa mwepesi kuenenda kiroho, mwepesi kufuatilia vitu vya kiroho. Lakini ukilala kiroho unakuwa mzito. Hata kama mambo ya kiroho yanajadiliwa, wewe unakuwa bado uko usingizini, unakuwa nyuma, wenzako wanasonga mbele. Amka mwana wa Mungu kiroho. Tuko pamoja? Watu wapatao 3,000 siku moja kwa mahubiri ya mtu mmoja aitwaye Petro. Mahubiri yale Biblia inasema yalichoma mioyo yao. Walipokuwa wanasikia mahubiri yakihubiriwa na Petro, yalikuwa yanachoma mioyo yao. Dhamira yao ndani ilikuwa inawasuta kwamba hakika matendo yetu hayampendezi Mungu.
Amen.
Wakatubu na kuacha dhambi zao, wakageuka na kuacha njia mbaya na kumrudia Mungu. Wakamwambia Petro, tufanyeje? Petro akamwambia, tubuni dhambi zenu, mumpokee Kristo wa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mbatizwe nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza ukawa unaimba kwaya huko ndani ya kanisa, kama hujaamka kiroho kanisani utakuwepo na dhambi utaendelea kufanya, na mbinguni hautaenda.
Yes. Ndio.
Imekula kwako.
Amina.
Uzinzi unafanya na kanisani umo,
Ndio.
na sadaka unatoa na fungu la kumi unatoa, mbinguni kwisha habari yako.
Amen.
Sikiliza, yani safari hii tusiishie tu duniani. Jamani, mbinguni ni kuzuri.
Amen. Amen.
Haleluya. Tusiishie tu duniani, tuanze duniani na tumalize vizuri. Biblia inasema yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Swala sio kwamba wewe wokovu umeanza wewe, uko ndani ya wokovu miaka 20, swala unamalizaje safari?
No, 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 no.
Paulo anasema ninaichuchumilia medali iliyoko mbele yangu, nimalize mwendo wangu vizuri.
Haleluya. So jambo la kwanza, unapoamka kiroho unakuwa mwepesi kutubu. Pia unakuwa mwepesi kuwaomba watu msamaha ukiwa umewakosea. Lakini ukiwa umelala kiroho unakuwa na kiburi ndani, kiburi cha uzima. Huwezi kutubu, huwezi kupatana na wenzako. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, pasipo huo hakuna atakayemuona Mungu. Haleluya. Muulize jirani yako, umepatana nao uliokosana nao? Eh? Umepatana nao? Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana. Piga makofi na vigelegele. Biblia inasema patana na mshtaki wako. Yule usiopatana naye siku ya mwisho ndiye atakaye kushtaki mbele za Mungu. Sasa Yesu huyu unampaje kibali ingie mbinguni wakati alinisengenya? Amen. Unatakiwa utakapokifikia kiti cha hukumu mbele ya Mungu Baba siku ile usiwe na mawaa. Nani atakayesimama mbele zake? Wale wenye moyo safi ndio watakaomuona. Haleluya. Ni muda wa kuamka kiroho. Tunaposema swala la uamsho, kazi yake ni kuamsha watu waliolala kiroho waanze kuamka. Haleluya. Jambo la pili, unapoamka kiroho unakuwa mwepesi kupokea uponyaji. Unapoamka kiroho unakuwa mwepesi kupokea uponyaji. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Wewe unasema mtumishi, wewe unaeleza nini? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni katika saa ya kusali, saa 9 kamili mchana. Wakati wanaelekea lango la hekaluni, palikuwepo kiwete mmoja aliyekuwa akiketi katika mlango uitwao Mlango Mzuri. Sikiliza. Walipofika Petro na Yohana, wakamkuta yule mlemavu, akaanza kuwaomba akitegemea watampa chochote. Lakini Petro na Yohana wakasema, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho tutakupa kwa jina la Yesu. Amka, tembea. Manake huyu kiwete alipoamshwa kiroho, waliomwamsha kiroho ni nani? Ni Petro na Yohana. Walipokuja walimwamsha yule kiwete kiroho. Alipoamka kiroho ndipo uponyaji wake ulipoachiliwa kutoka mbinguni. Akasimama tena na kuanza kulukaluka. Unaweza ukamshangaa mtu yuko ndani ya kanisa, kutoa anatoa, kutumika anatumika, lakini ugonjwa bado unamng'ang'ania. Unabandika mkono, ngoma haiendi. Ni kama chanya na hasi vinapishana. Lakini ndio maana hata Yesu alipokuwa anamwendea mtu yote mgonjwa anahitaji kumwombea, alikuwa anamwambia waamini kwamba mimi naweza kukuponya. Akasema, akisema ndiyo Baba ninaamini, akasema kwa imani yako simama, tembea.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwa umeamka kiroho, unakuwa mwepesi kupokea uponyaji. Hata kama magonjwa yakainuka ndani ya mwili wako, unashangaa ukiomba kitu kinapotea. Niliitwa Muhimbili siku moja. Palikuwa dereva mmoja alikuwa anaendesha gari mabasi ya mkoani ya kampuni moja, muhindi mmoja maarufu sana Dar es Salaam. Yule dereva gari ilipata ajali, alipona peke yake, wote walikufa maeneo ya Mlandizi. Na alipokuwa pale alikuwa akipiga makelele sana usiku. Akawa anapiga makelele mpaka watu wengine. Nikapigiwa simu, mtumishi njoo haraka. Nilipofika pale nikamuona, nikasema nikaanza kuomba naye. Nilipoomba naye kwanza nikamuongoza sala ya toba, nikamsaidia ili imani yake isimame vizuri. Akaniambia, mtumishi, mimi naamini Yesu ataniponya na ninaamini iko kusudi la Mungu katika maisha yangu.
Amen. Amen.
Nikasema Mungu hataki wewe uwe dereva, Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Ukipona na kuimarika vizuri, nenda kaifanye kazi ya Mungu. Akasema mtumishi ndio. Nikafanya maombi naye. Nilipoomba naye nikaondoka, nikapiga simu asubuhi, akasema amelala usingizi kama mtoto mchanga.
Amen.
Si umeelewa? Lakini watu wanapoamka kiroho wanakuwa wepesi kupokea uponyaji. Wala hutakiwi kuhangaika nao. Wewe amshe tu kiroho, utashangaa wenyewe wanaanza kuomba. Kanisa linajawa na watu waliojawa na neema ya afya.
Amen. Amen.
Sio makusudi ya Mungu kwamba watu hao wanaumwa ndani ya kanisa. Si umeelewa sasa? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Afya, magonjwa sio sehemu ya miili yetu. Si umeelewa sasa? Unachotakiwa ni kuamka kitu tu kiroho. Ukiamka kiroho utashangaa Januari mpaka Disemba unadunda mwa Yesu. Sema dunda mwa Yesu. Dunda mwa Yesu. Kule Kongo wanasema mimi ninadunda mwa Yesu.
Yes.
Yani manake ukiamka kiroho, wewe kazi yako ni kudunda tu mwa Yesu. Kila siku unadunda mwa Yesu, dunda mwa Yesu, dunda mwa Yesu, dunda mwa Yesu kidogo. Yes. Haleluya. Kama kiwete alipoamshwa kiroho akapokea uponyaji, ukiwete ukaondoka, hata wewe haijalishi ni ugonjwa gani uko juu yako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kupitia somo la leo unaamka kiroho kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hautalala tena. Okay. Jambo la tatu, nimesema nitaeleza mambo matano. Jambo la tatu, unapoamka kiroho kinatokea nini? Unakuwa mwepesi kwa ajili ya kufunga na kuomba. Ukiamshwa kiroho unakuwa mwepesi kwa ajili ya kufunga na kuomba. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu wanasema hivi. Ukiendelea kusoma Matendo ya Mitume sura ya 3 kuendelea na 4, kuna mahala wakawa wanaomba, wakawaambia watu wakasema, sikilizeni, sisi tutadumu katika neno na maombi. Haya mambo mengine chagueni watu wayasimamie. Si umeelewa sawa sawa eh? Maana yake unapokuwa umeamka kiroho unakuwa mwepesi kudumu katika neno na kudumu katika maombi. Lakini mtu kama hajaamshwa kiroho, hata kama ukamwambia leo tunafunga kanisani, anakimbia. Anakimbia, hawezi kufunga. Amen. Haleluya. Msichokijua hapa, mtumishi wenu huyu, mtumishi wenu huyu, saa 8 usiku mimi nawapigia simu. Saa 8, na sio hao watu, tuna mtandao wa watumishi mbalimbali. Saa 8 ikifika usiku tunapigiana simu. Maana yake unaanza kuamka, oh oh baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka saa 10. Unaweza ukaamka usiku, alafu unakula ugali, ugali umejaa sahani hivi. Na ukifuta ugali wote mpaka unalamba na mchuzi. Ukilamba na mchuzi ukienda kulala umelala kama gunia. Alafu kuna shusha na gia. Fwe, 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 fwe. Gia ya kwanza, gia ya pili. Alafu Roho Mtakatifu anakuja, amka. Unakuja kushangaa jua limeshaamka. Na wachawi wanawapenda sana watu waliolala kiroho. Ukilala usiku, ndio maana wanamsema wao, wanasema watasema sana usiku watalala, tutadili nao.
Amina.
Unalala usiku wanavuta mdomo, vuta shavu. Huyu anavuta mdomo, huyu anavuta shavu. Ukiamka asubuhi ni mdomo limevimba. Wamechezea mdomo usiku kucha. Lakini mtu ukiamka kiroho, hata akija saa 9 anashangaa ngoma ina troti tu, ina troti. Ngoma ina troti tu usiku, ina troti. Ina troti tu, inadunda mwa Yesu, inadunda katika maombi, ina troti tu. Kama kuna mchawi hapa kunipata mimi ni shida. Unipati. Hii ngoma hailali.
Yes.
Hii ngoma hailali. Mpaka mke wangu akasema, wewe ni kiumbe cha aina gani kisichokuwa na usingizi? Usingizi tulishautoa sadaka.
Amen. Amen.
Haleluya! Hakuna sadaka kubwa ya kutoa mbele za Mungu kama sadaka ya mwili. Si umeelewa? Mnanielewa vizuri lakini? Sadaka zote toa.
Fungu la kumi, shukrani, si kumtegemeza mtumishi. Mjomba, sadaka kubwa duniani ni sadaka ya mwili wako.
Yes.
Ndio maana Yesu anasema, Bwana umeniandalia mwili. Yesu alitoa sadaka kubwa. Sadaka ya nini? Sadaka ya nini? Naposema sadaka ya mwili, maana yake unautoa mwili wako kuwa sadaka mbele za Mungu.
Amen.
Haijalishi, maana yake unafunga, hamna kula. Unafunga, hamna usingizi. Usingizi kwako unauwekea limit.
Amen.
Na hapo ndipo wengi wanapofeli. Muulize jirani, uko tayari kutoa sadaka ya mwili? Eh? Uko tayari kutoa sadaka ya mwili wako?
Amen.
Amina.
Eh?
Amen.
Watu wametoa sadaka kwa shetani miili yao kwa ajili ya uasherati. Yaani anamwambia shetani, mwili wangu huu utachakaza wanawake wote siku zote za maisha yangu. Lakini wanasema mwili wangu huu nimeutoa sadaka kwako Bwana. Usingizi hautapita machoni pangu. Nitalala pale ninapoona usingizi unakuja, lakini kama hujaja mimi napiga kazi. Ni kusoma neno au kuomba.
Amen. Amen. Amen.
Sio unanielewa vizuri lakini haleluya.
Amen.
Uko tayari kuamka usiku wa manane kwa ajili ya kuomba?
Amen.
Na shetani kazi zake nyingi hafanyagi mchana kweupe. Usiku wanakulogaga usiku ndugu. Hawakulogi mchana. Oho, usiku ndo wanakuloga hilo jino hilo. Unaamka lijino limevimba hivi. Biblia inasema walipolala ndipo adui akaja na kupanda magugu.
Mm. Yes.
Magugu hayapandwi ukiwa na macho hivi, wanajua utakimbia, utakula mkenge. Usiku umelala chali, ndio wanakuja wanachoma kichomi. Ukiamka asubuhi, alafu wanakuwa wa kwanza kuja, umeamkaje jirani? Hey!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa na wewe kwa sababu umelala kiroho, jirani wewe acha acha. Sielewi elewi vile. Wanarudi kwenye madhabahu, tumeshamkomesha, kwisha habari yake. Siku moja nimelala usiku, katoto kangu kalikuwa kachanga. Kwenda kuamka katoto hakapumui. Macho kama mama akashika kale katoto. Nikaona machozi yanaanza kutoka mka. Akasema acha ushamba. Leta katoto hapa. Ingia chumbani huko. Kachukua mtoto nikaanza kuzunguka sebleni. Huko naomba Mungu, huyu mtoto ni mtoto wa agano. Nilikuomba unipe. Hawezi kufa.
Mm. Mm.
Nilipoomba nikashangaa katoto. Akaanza kuchezesha miguu. Kakarudi kakatoa machozi. Baba, baba, wewe ulikuwa unakwenda. Haleluya. Usifanye mchezo. Mama mmoja alikuwa kila akishika mimba mtoto anachoropoka. Kila akishika mimba mtoto, alipoteza watoto 6 kwa ajili ya kuharibikia mimba. Tulipokutana nikamwambia haina shida, leo ndo kwisha. Biblia inasema kwamba mateso hayatarudi tena.
Amen.
Katika kitabu cha Nahum, mateso hayatajirudia tena.
Amen. Yes.
Hapa ninatamka hautapoteza mtoto tena. Nikabandika mkono. Nikasema safari hii ukishika mimba hamna kumwambia mtu yoyote. Akashika mimba kimya kimya, kimya kimya, miezi mpaka 9. Mwezi wa 9 ukawa unapitiza kwenda mwezi wa 10. Mtumishi, sielewelewi, katoto akatoki. Nikasema ninakuja. Nikamwambia unataka kujifungua saa ngapi? Anasema ikiwa kama saa 6 hivi. Nikamwambia we mtoto sikiliza, umenogewa na soda humo ndani. Hutakiwi kuendelea kula vyakula vya mama. Leo nakuamrisha utoke by fire by force. Ilipofika saa 6 usiku, mama akaanza kusikia tu maumivu. Jamani, jamani, hospitali, jamani. Alipofika tu hospitali, mtoto ametoka.
Ndio.
Usifanye mchezo.
Ndio.
Ukiwa umelala kiroho utapoteza kila kitu chako.
Yes. Naam.
Na adui anataka watu walale kiroho ili aendelee kuwagandamiza, ili aendelee kunyang'anya haki zao. Unanielewa vizuri? Mimi nimezaliwa kutoka tumboni mwa mama yangu, sina, yani mfuko wa kiume unatakiwa uwe na mayai mawili. Nilikuwa na yai moja. Na ule mfuko ulikuwa umesinyaa hivi. Ule mfuko ulisinyaa mpaka nimefika form 4. Unisikilize vizuri. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kimeandikwa na askofu mmoja. Nikisoma kile kitabu nikafika mahali kuna mtu alikuwa na tatizo kama langu. Alisimamia Marko 11 mstari wa 21 mpaka 22. Anasema mkiwa na imani mtawaambia mlima ng'oka nenda baharini nao utang'oka. Nikajifungia chumbani, nikaanza kuomba. Nikasema Baba, haiwezekani nikawa na aibu. Niondolee hii aibu. Baada ya kumaliza kuomba usiku nimelala, nilihisi mtu ananimwagia maji nilipolala, kitanda chote kililoa. Nilipoamka nikakuta mashine imerejea, kila kitu kiko sawa sawa. Ndio maana hata mwanangu nimemwita jina la Faith, imani. Sio, unanielewa sawa sawa? Ningelala endelea kulala kiroho, ningeenda makaburini nikiwa mgumba, sina hata mtoto. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Unapoamka kiroho, unakuwa mwepesi kupokea uponyaji na unakuwa mwepesi kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Mwambie mwenzako amka kiroho.
Amka kiroho.
Haleluya. Jamani, kama ninawakera semeni. Baba, naomba unisamee kidogo. Haleluya. Mimi baba ananibariki sana jamani. Namba 4. Tuendelee tusiendelee? Jamani, kama nawakera semeni. Niendelee. Haya, sawa. Namba 4. Imebaki na viwili tu tumalize. Jambo la 4. Watu wanapokuwa wameamka kiroho wanakuwa wepesi kuinuka kiuchumi. Hello? Hello? Watu wanaoamka kiroho wanakuwa wepesi kuinuka kiuchumi. Okay. Nisikilize. Moja ya sababu kubwa inayosababisha watu waendelee kuwa na hali ngumu za kiuchumi ni kwa sababu ya kuanguka kiroho. Ukianguka kiroho ni rahisi sana kuanguka kiuchumi. Unanielewa? Ukiinuka kiroho ni rahisi sana kuinuka kiuchumi. Okay, niwape mfano. Kwa mfano, kuna baba na mama hapa wawili, ni wanandoa hawa. Wameendelea mwisho wa safari, wameanza kidogo kidogo, wanaendelea kumtumikia Mungu, biashara zimeanza kuchanuka, wameanza kupata pesa. Mbele ya safari mzee anaanza kutekwa na mwanamke mwingine, kimada kinamteka.
Samahani mtu wa Mungu, naomba nikimbie jua nikusikie vizuri hapa. Endelea sasa.
Jamani, niendelee eh? Niendelee vizuri eh? Niendelee. Niendelee. Pigeni makofi basi. Nisikilize vizuri. Watu wanapoinuka kiroho wanakuwa wepesi kuinuka kiuchumi. Kwa nini? Katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kinasema kwamba ni ngumu sana kukimbia mbio za kiroho tukiwa tuna mizigo. Tumebebeshwa mizigo. Ili tukimbie vizuri tunatakiwa mizigo tuiache ili tuwe wepesi kukimbia. Watu wanaokimbia riadha, huwezi ukamwona mtu anakimbia riadha akabeba limkoba mgongoni lina mawe ndani. Hawezi akakimbia mbio zake vizuri. Hata katika mbio za uchumi, hata katika mbio za uchumi, ili ukimbie vizuri mbio ya uchumi bila kukwama kiuchumi, unatakiwa mizigo uiache. Sasa nakupa mfano. Hawa ni wanandoa. Wameanza maisha yao kwa kiugumu sana. Wameanza biashara zimeanza kuchanua. Wameanza kununua gari, wamejenga, lakini kufika mbele ya safari baba ametekwa na kimada. Anapotekwa na kimada, huku mwanamke anaanza kumdharau, ndoa inavunjika. Na ikivunjika, huku baba anakuwa mikononi mwa kimada, uchumi unaanza kuzorota. Kidogo kidogo wanaanza kuanguka kiuchumi. Kilichosababisha wao waanguke kiuchumi ni kuanguka kwao kiroho. Piga makofi. Mwana mpotevu alikuwa ni mwana wa multi-billionaire. Baba yake alikuwa ni tajiri sana. Alipochukua sehemu yake ya mali, Biblia inasema akaenda nchi ya mbali, akatapanya pesa zake kwa uasherati na anasa. Pesa zote zikaisha, akaanza kuwa muhitaji. Kilichomyumbisha kiuchumi mwana mpotevu ni kuanguka kwake kiroho. Alipoingia kwenye dhambi ya uasherati ndipo alipoanza kuanguka kiuchumi. Sasa unaweza ukaona madhara ya dhambi kiuchumi ni nini? Umeelewa? Madhara ya dhambi kiuchumi ni makubwa sana kuliko unavyofikiri. Unaweza ukanogewa na midomo ya kahaba, unaweza ukanogewa na midomo ya mwanamke kimada. Unaweza kusema, oh, sijawahi kuona mwanamke mtamu, oh, mwenye mzuri kama wewe. Oh, kweli wanawake wa Tanga wanajua jamani mapenzi na mahaba. Kumbe unakufa kimya kimya baba, unaumia, unaumia kiuchumi, chomoka. Eh? Hello? Hello? Okay. Wewe unapokea 20,000. 20,000. Unataka kwenye 20,000 una mke wako nyumbani. Mangendi Kubeya naye anataka hela. Malizidwangi naye anataka hela. Mangendi Kubeya unapeleka 8,000. Malizidwangi 5,000. Mke huku unapeleka, utainuka kiuchumi wewe? Hata kama ukaja kwa baba mchungaji niwekee mkono niinuke kiuchumi, hamna. Ndio maana kanisa linaongoza kuwa na watu maskini. Eh? Watu wako ndani ya kanisa hawainuki kiuchumi. Mpaka unaona aibu. Ikija swala la utoaji, utoaji kidunchu. Unajua kilichoifanya taifa la Nigeria kuinuka kwa haraka sana? Miaka 60 iliyopita Nigeria ilikuwa ni nchi maskini sana duniani. Kipindi hicho walikuwa bado hawajagundua mafuta. Walipoanza kuinuka kiroho nchi ya Nigeria, ndipo taifa lilianza kuinuka kiuchumi. Leo hii tajiri wa kwanza Afrika anatoka Nigeria, Aliko Dangote. Leo hii tajiri wa kwanza kwa wachungaji wote duniani anatoka Nigeria. Nigeria ikija kwenye masuala ya kiroho hawalembi. Watu wanafika kanisani saa 10 alfajiri, wameshafika. Mchungaji anakuja kusimama madhabahuni saa 1, saa 2, kanisa limefura mpaka wengine wako nje. Usifanye mchezo. Sasa kwa Tanzania hii tukitaka tuinuke, taifa liinuke kwa haraka kiuchumi, lazima watu wainuke kiroho, waamke kiroho. Wanapoamka kiroho wanakuwa wepesi kuamka kiuchumi. Mtu ambaye ameamka kiroho anakuwa mwepesi kutoa, anakuwa mwepesi kufanya kazi, anakuwa mwepesi kuanzisha biashara, anakuwa mwepesi kufungua makampuni. Haleluya. Haleluya. Mimi nilikuwa naona kama kufungua kampuni ni shida sana. Hapana. Kumbe na sisi tunaweza tukafungua makampuni tukawa kama akina Bakhresa. Ndani ya kanisa tunatakiwa ndani ya kanisa tuzalishe wafanyabiashara wakubwa. Haleluya. Haleluya. So, nisikilize, nimalize hapa. Watu wanapoinuka kiuchumi, wanapoamka kiroho, wanakuwa wepesi kuinuka kiuchumi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 35. Ngoja nisome. Mimi nasomaga mwenyewe, siwapagi watu wanisomee. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Ya 4. Nimebakia na pointi moja nimalize. Mnisamee sana. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 35. Biblia inasema hivi: na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja. Nisikilize, walikuwa na nini? Viwanja au nyumba. Waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouza, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Watu wanapoamka kiroho wanakuwa wepesi kumiliki mashamba, na viwanja. Watu wanapokuwa wepesi kuinuka kiroho, wanakuwa wepesi kumiliki nyumba na magari. Si umeelewa? Viwanja, nyumba, magari na vitu vingine vyote huwezi kuvimiliki kama huna nguvu za kiroho. Biblia inasema tangu uwepo wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Vitu vyote unavyotaka kumiliki dunia hii lazima uwe na nguvu za kiroho ili uviteke. Si umeelewa sawa sawa? Kuna watu wako hapa hawana nyumba mpaka leo. Kuna watu wako hapa hawana hata kiwanja. Wanaendelea kuishi kwenye nyumba za kupanga. Huo sio mpango wa Mungu. Hapa tunaona kanisa lilipoanza kuinuka kiroho, watu wakaanza kumiliki viwanja. Wakawa wafanya biashara wa kuuza viwanja. Na wakawa wanamiliki manyumba yao. Wakawa wanamiliki na vitu. Sasa tunaweza kusema wakawa wanamiliki mpaka magari. Nisikilize. Mwaka 2021 nilikuwa niko Tunduma kwa ajili ya huduma. Disemba Mungu akaniambia mwaka unaokuja nitakubariki. Sina hela, sina nini. Nilipofika hapa mwezi wa 4 mwaka 2021 Mungu akaniambia anza kutafuta kiwanja. Sina hela. Lakini Mungu akafanya muujiza, pesa ikaja, nikanunua kiwanja. Na nyumba ilijengwa ndani ya miezi 9 tu, saizi naishi kwangu. Hiki ninachokizungumza ninakiamini. Hao watumishi wanajua, mnajua tu nilikokuwa naishi. Nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja na sebule kwenye nyumba ya kupanga. Saizi nimejenga nyumba ya vyumba vitatu na vyoo viwili ndani na sebule kubwa na ofisi na chumba cha ibada ndani.
Amen.
Huko naingia peke yangu, haingii mtu mwingine yoyote. One out. Unajenga nyumba yako wewe mwenyewe, hata sehemu ya Mungu umwekee hata chumba. Mungu atakaa wapi? Akakae jikoni. Mwekee chumba chake huko, ndio mgeni rasmi. Na huko siruhusu mtu yoyote kuingia, ni one out. Tuko pamoja? Muulize mwenzako, unataka kumiliki viwanja? Unataka kumiliki nyumba? Unataka kumiliki magari? Anza kuamka kiroho.
Anza kuamka kiroho.
Itakuwa ni utakuwa na wepesi kumiliki hivyo vitu.
Utakuwa na wewe.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya yote mtazidishiwa. Mimi ninageuza, ninasema amkeni kwanza kiroho. Haya yote mtazidishiwa. Acheni kulala kiroho, amkeni kiroho. Hivi vyote mtazidishiwa. Na mimi najiona ndani ya miaka 5 ijayo sidhani kama nitashindwa hata kutembelea gari. Na gari yangu mimi ni Alphard. Piga makofi ya nguvu. Nitakuja na Alphard hapa.
Amen. Amen.
Mke wangu pembeni na watu Faith na Favor wanangu wako pembeni. Baba, baba, baba. Fanya mchezo. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Baba, nitakuja mazizini na Alphard. Tuko pamoja. Sasa wewe mpaka leo hujui hata kwamba utamiliki nyumba yako, hujui kwamba utamiliki gari, unazidi kuishi tu kwenye umaskini. Hiyo ndio roho ya Lazaro. Kataa hiyo roho. Haleluya! Kataa hiyo roho. Anza kuamka kiroho. Ukitaka kujua hiki ninachokuambia, anza tu kuamka usiku wa manane. Anza tu kuombea mambo yako. Lisali moja kuanzia saa 8 anza tu kuomba, Baba, naomba nyumba yangu, nakataa umaskini katika familia yangu. Naomba vyanzo vyangu vya uchumi vichanue. Naomba mambo yangu yaende sawa, biashara yangu iende sawa. Nasimama kinyume na madhabahu za kiganga na mapepo zinazosimama kinyume na familia yangu. Ninaharibu nguvu zote za giza kwa jina la Yesu. Kila siku omba hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Utashangaa mambo yanaanza, unaanza kuinuka kidogo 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 mpaka watu majirani wako wanaanza kushangaa, huyu ndio yule alikuwa anatuombaga chumvi, anatuombaga sukari, ndio huyu. Anashangaa kesho umeanza kunawiri. Wakikuuliza vipi, mwambie nimejiunga, nimejiunga. Haleluya. Maana saizi wakiona unaanza kuinuka inuka, sasa ajiunga, nimejiunga na madhabahu ya Bwana Yehova Yire. Katika madhabahu ya Yehova Yire yote yatapatikana. Jamani, kuinuka kiroho, kuamka kiroho ni kuzuri, ni kutamu, unaenjoy maisha. Haleluya. Achana na usingizi, achana nao. Usiku wa manane ndio muda wako wa kukomboa mahatima ya maisha yako. Wewe unalala, Lango la mahatima ya mtu iko usiku wa manane, sio mchana. Ulikuwa unamwona Yesu. Yesu kazi kubwa alikuwa anaifanyaga usiku, mchana alikuwa anatekeleza tu majukumu. Usiku wa manane ndio kazi kubwa ipo usiku wa manane, sio mchana. Mchana unatembea huko unaenda, lakini usiku umeshaangamiza kazi zote, umeshaharibu. Wakikuona wanakimbia tu kushoto. Sasa wewe usiku wa manane, wakati wa kukomboa lango, wewe unalala. Unapolala ndio unaibiwa. Wale wamama wawili, mmoja akalala akalalia mtoto wake, mwingine kwa sababu alilala fofofo akaenda kuibiwa mtoto, akapewa mtoto aliyokufa. Ndio maana unakuta hata viungo vyako ndani ya mwili vingine vimekufa kwa sababu sio vya kwako. Mtu vya kwake vilikufa huko, akavichukua vilivyokufa akaingiza kwako, akachukua vya kwako vizima wakamwekea yeye. Una uwezo wa kushika mtoto tumboni vizuri tu na ukazaa, lakini wanachomoa mtoto wako tumboni, wanaenda kumwekea mwingine. Yule aliyoharibikiwa mtoto kule wanamleta kwako anasema mimba imeharibika. Dunia haina usawa.
Mm.
Haleluya. Anza tu kuamka usiku wa manane. Amka tu usiku wa manane. Kwa siku 30 utaona vitu vinaanza kubadilika. Tuko pamoja? Nimalize ya tano Nimalize. Mwisho. Unapoamka kiroho unakuwa mwepesi kujiamini na kuthubutu. Unapoamka kiroho unakuwa jasiri na unakuwa na uwezo wa juu wa kuthubutu kufanya jambo lolote chini ya jua pasipo kuogopa mtu yoyote. Sauli alipomwona Goliati akatetemeka na kuogopa, lakini Daudi hakuogopa kitu chochote, akathubutu akasema huyu nitapambana naye. Unapokuwa umeamka kiroho unakuwa na ujasiri wa hali ya juu. Biblia inasema mwenye haki ni kama simba. Ukiwa umeamka kiroho, simba ndani anainuka ndani yako. Oh! Oh! Na wakisikia sauti yako mbio. Siku moja niwaambie siri moja. Hapo juzi kati ilitangazwa kwamba kuna kimbunga Hidaya kinakuja. Usiku wa manane saa 9 ule upepo uliachiliwa kutoka baharini. Ukaanza kupiga. Mimi kwangu uliingia mpaka ndani nusu utoe power. Nikaona no, never. Siwezi kuachilia kitu kama hicho. Nikaenda sebuleni. Nikasema, ewe Ibilisi, toa mkono wako. Ninanyamazisha bahari kwa jina la Yesu. Ewe kimbunga Hidaya, nyamaza kwa jina la Yesu. Usiku wa manane kimbunga kinanyamaza. Wewe unaamka asubuhi, vyombo vya habari vinasema kimbunga kimeanza kurejea, kurudi kilikotoka. Usifanye mchezo. Unaona vitu vinaenda tu, watu wanatoa, wana sacrifice.
Mm.
Si umeelewa? Corona kabla haijafika, niliona maono. Kuzimu kulikuwa kunatoa sauti ya mnyama. Mnyama akinguruma. Kuna wadudu walikuwa wanatumwa kutoka kuzimu, walikuwa kwa sura kama ya inge, walikuwa ni weusi. Walikuwa wanakuja duniani wakimng'ata mtu, mtu anadondoka anakufa. Na anga lote likageuka kuwa la bluu, likageuka kuwa jekundu. Damu. Nikajiona niko kwenye kilima kadogo, tuna watu wachache tumeshikana mikono tunaanza kuomba. Tulivyokuwa tunazidi kuomba, ile sauti kuzimu ilikuwa inafifia na wale wadudu walikuwa wanarudi nyuma. Kadri walivyokuwa wanarudi nyuma ndivyo corona ilivyokuwa inazidi kupungua. Na baada ya siku 3 rais naye akatangaza akasema tufunge Tanzania tuombe kwa ajili ya corona. Unapoona vitu vinafanyika usifikiri vinafanyika tu, kuna watu wana sacrifice ili taifa linusurike. Biblia inasema ninamtafuta mtu mmoja tu asimame ili apajenge mahali palipobomoka. Usifanye mchezo, ili taifa Ibilisi anajitafuta mpaka kesho apenyeze ajenda zake za secret society kwa ajili ya kuharibu taifa. So unapoamka kiroho unakuwa mwepesi wa kujiamini na kuthubutu. Okay. Nikupe andiko la mwisho. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Hapo walikuwa wanaomba mitume, akasema Baba Yesu tujalie utupe ujasiri tuihubiri injili kwa ujasiri.
Injili huwezi ukaihubiri ukiwa na uoga ndani. Kuna wakati unapohubiri injili unatakiwa kuwa na sura mbuzi. Hivi sura yangu unaionaje? Ha? Nzuri nzuri eh? Kuna wakati inakuwa kama katili katili eh? Kwa sababu Yesu alikuwa na sura mbili. Kuna wakati alikuwa anageuka kuwa kama simba. Kuna wakati alikuwa kuwa kama kondoo. Ndio maana Biblia inasema ni kana kwamba ni kondoo aliyechinjwa. Ndio maana anaitwa Simba wa Yuda, kwa sababu ndani yake alikuwa na roho ya simba. Akinguruma kuzimu inasikia sauti yake. Ndio maana hata mapepo yakasema Yesu tunamjua, tunamfahamu mpaka kuzimu. Na Paulo naye tunamfahamu. Nyinyi wana wa Skefa ni akina nani? Kuzimu hamjulikani. Haleluya. So unapokuwa umeamka kiroho, roho ya ujasiri ndani yako inaamka. Na roho ya kuthubutu ndani yako inaamka. Roho ya ujasiri. Hata kama Mungu kashusha wazo la biashara ndani yako, hata kama watu wanapingana nalo, unaenda kuanzisha biashara na biashara inachanua. Mahali ambapo pana ukame, wewe unaenda unafanya kazi ya Mungu na inaenda. Hiyo ndio roho ya ujasiri na ukakamavu ndani. Biblia inasema Mungu hajatupa roho ya uoga, ametupa roho ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Haleluya. Wana wa Mungu sio watu waoga, ni majasiri kama simba. Haleluya. Pokea roho ya ujasiri. Amka kiroho uanze kuwa jasiri. Unashangaa mwingine huko hapo ukilala unashangaa unatumiwa bundi kutoka kuzimu. Bundi anakuja mpaka dirishani. Toka bundi, bundi toka, bundi toka, bundi toka jamani, toka bundi. Libundi linakaza sauti. Ukiwa na ujasiri, ewe bundi, ninakulaani kwa jina la Yesu, ufe uoze. Unashangaa tu bundi, kifafa cha bundi kinatokea, bundi kifafa chali chini, kwenda bundi.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna watu wenye mamlaka, wenye sauti kama ngurumo. Sio unakaa kibwegebwege. Mganga mmoja alikuja nyumbani kwangu kunichawia usiku wa manane. Wakati nimelala akaingia ndani, akachomoa karatasi ile plain paper jeupe, akatoa mfukoni mwake. Akaanza kupuliza. Yakaanza kutoka mahindi, ukatoka mtama, ukatoka ulezi. Nikamwambia mzee, unachokifanya hapa kitakachokukuta leo utajutia. Baadaye nikamwona ameita mguu wa mwanadamu uliokatwa. Yaani mwanadamu amekufa, mguu umekatwa. Ule mguu ulikuwa unakuja kwa nguvu za giza ili unipige kifuani. Nikasema huu mguu wako unaurudisha mara saba, ukutandike mara saba kifuani. Ukampiga, nikasema oh, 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 oh. Miezi mitatu chali mganga. Chali kuamka haamki. Na nyumbani kwake alikuwa amepanda mti mmoja, mbegu yake aliichukua Tanga. Ule mti mchana kweupe, niliona unachanwa ule mti katikati, ukagawanyika vipande viwili, kipande hiki kinadondoka, kinadondoka. Mungu alimtuma malaika akasema leo nitakuonyesha show. Malaika aliuchana mchana kweupe, watu wanaona hapa hapa Dar es Salaam. Na huyo mganga saizi hana biashara tena. Fanya masiala, amka kiroho, acha kulala. Unadhulumiwa vitu vingi, watoto wako wanaharibikiwa, wewe unakaa tu unanyamaza kimya. Acha ushamba, anza kuamka kiroho, uanze kuteka baraka zako ndani ya Kristo. Haleluya. Nina imani somo la leo limekuponya. Nina imani haujatoka kama ulivyoingia. Sina mengi, nimefika mwisho wa somo langu. Ninaomba usimame ulipokaa, tuombe kwa pamoja. Haleluya. Utainua mikono yako juu. Wakati huo utaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kukuamsha kiroho. Mwambie Baba, achilia nguvu ya kuamka kiroho juu yangu. Kuanzia sasa sitaki kulala tena kiroho. Nataka niwe mwepesi kuamka kiroho. Biblia inasema enendeni kiroho, hamtazitimiza haja za mwili. Anza kuomba Mungu akupe kibali cha kuamka kiroho.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neno lako ulilonipa nimewapa, kama Bwana ulivyonipa chumba cha siri. Umesema maneno haya ninayosema na wewe sirini yaweke hadharani. Nami Bwana ulisema nami sirini, nami nimeyaweka hadharani mbele ya watu wako. Nimetimiza kusudi uliloniletea hapa kanisa la Safina siku ya leo. Ninaomba watu wako wakaamke kiroho sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila jiwe likwazalo, kila jiwe likwazalo linalowafanya watu wako wawe wanaanguka na kuamka, wanaanguka na kuamka kila mwaka bila kuendelea kusonga mbele, ninalaani jiwe likwazalo kwa jina la Yesu. Ninalaani dhambi ituzingayo, dhambi ituzingayo, ili tusiinuke kiroho, ili tusiamke kiroho. Ninailaani katika jina la Yesu. Kila dhambi ya siri unayofanya sirini, watu hawajui, lakini unafanya sirini, ninailaani kuanzia leo, hautairudia tena kwa jina la Yesu. Hiyo kiu ya dhambi ya siri ninainyamazisha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hautarudi matapishini tena kwa jina la Yesu. Kila kinachokufanya urudi kwenye matapishi ninakilaani kwa jina la Yesu. Kila kinachokutia usingizi ninakilaani kwa jina la Yesu. Kila kiambataza kinachokamata akili yako na ufahamu wako na roho yako ili isiamke mapema, ninakilaani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anza kuamka kiroho, anza kuamka kiroho. Ninaachilia nguvu ya uamsho, ninaachilia nguvu ya uamsho kwa kanisa la Bwana, ninaachilia nguvu ya uamsho katika mwili wa Kristo. Wakristo waanze kuinuka, waanze kumiliki na kutawala, waanze kuinuka kwa ajili ya vita, waanze kuinuka kujiandaa kwa ajili ya Armageddon kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana liinuke, kanisa la Bwana liamke, wamama waamke. Nguvu ya uamsho kwa wamama, nguvu ya uamsho kwa wababa, nguvu ya uamsho kwa watoto, nguvu ya uamsho kwa kanisa na viongozi kwa jina la Yesu. Nguvu ya uamsho kwa taifa la Tanzania, nguvu ya uamsho kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nguvu ya uamsho kwa bara la Afrika, nguvu ya uamsho kwa dunia nzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina lako Yesu Bwana, sifa na utukufu na heshima tunaviachia mikononi mwako.
Baba, achilia nguvu ya uamsho, wakawe wepesi kwa ajili ya kutubu dhambi zao. Achilia nguvu ya uamsho, wakawe wepesi kupokea uponyaji wanapohitaji uponyaji kutoka kwako. Wakawe wepesi kupokea uponyaji na kuachilia nguvu za uponyaji wanapoweka mikono kuwaombea wagonjwa, wagonjwa wakapone papo kwa papo kwa jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu ya uamsho, wakawe wepesi Bwana kwa ajili ya kufunga na kuomba. Achilia nguvu ya uamsho, wakawe wepesi Bwana kwa ajili ya kuinuka kiuchumi katika jina la Yesu. Ninalaani roho ya umaskini, ninalaani umaskini wa kurithi, ninalaani umaskini wa kutupiwa, ninalaani umaskini wa fikra, ninalaani umaskini wa akili, umaskini wa mawazo, ninalaani umaskini wa fedha, ninalaani umaskini wa kutokuwa na marafiki watu sahihi katika maisha. Ninalaani kwa jina la Yesu Kristo kila chanzo cha umaskini ninakilaani kwa jina la Yesu. Wakae wepesi kwa ajili ya kuwapokea roho ya ujasiri na kuthubutu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Nampa maiki baba, atasogea hapa kwa ajili ya kukuombea kupokea roho ya uamsho ili uamke kiroho. Karibu baba, ninaamini baba ana uwezo. Baba karibu, tuombee kwa ajili ya kupokea roho ya uamsho.
Hebu mpigie kelele za shangwe, piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Unajua, nataka nikwambie, ukikaa mkao wa kupokea utapokea, ila ukikaa kwa mkao wa mazoea utatoka na mazoea. Narudia tena, ukikaa mkao wa kupokea utapokea, lakini ukikaa mkao wa mazoea utabaki na mazoea. Neno hili sio la kawaida na neno hili sio bure. Kuna watu linataka kuyatimiza makusudi yao. Kuna watu linataka litimize makusudi yao. Kuna watu wanataka litimize makusudi yao. Maana ni wakati wa mapinduzi, wakati wa mabadiliko, ni wakati wa kuhama, sio kukaa mahali pale pale. Wachawi wanafanya kazi kubwa usiku. Mtumishi wa Mungu amezama sana. Haipo mchawi anayetembea mchana, haipo hata mmoja. Wote usiku wa manane. Ndio vile alikuwa anazungumza kwamba wao wanafanya kazi wakati watu wamelala ili wasionekane, ndipo wanafanya kazi. Sasa muda wa kuamka kiroho ni usiku wa manane, wakati wa Nafasi.
Amen. Amen.
Nani atachukua nafasi? Ni yule aliyejiachilia kwa Bwana atachukua nafasi. Maana yake uwanjani ni alama zangu, alama zako. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kutoka mahali ulipokuwa. Neno la Mungu likuhamishe kutoka ulipokuwa, ongeza hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Kama unatamani akuwezeshe, akuguse kutoka mahali ulipo, fungua moyo wako ili ujiachilie, ili apate nafasi aingie. Maana sema nitasimama mlangoni na bisha, atakayefungua nitaingia kwake, atakayefungua nitaingia kwake. Kama umefunga mlango hawezi kuingia, maana hataki kulazimisha mtu asiyetaka, hataki kulazimisha mtu aliyegoma, hataki kulazimisha mtu aliyekataa. Yule aliyefungua mlango ataingia kwake, atapumzika kwake, atafanya makao kwake, atafanya urafiki kwake, atajenga kwake, maana wewe ni nyumba ya Bwana. Mungu anasema na kanisa. Mungu anasema na kanisa. Mungu anasema na kanisa lake. Ni majira ya kujiliwa. Anasema na kanisa. Viko vitu vingi mtumishi wa Mungu ameongea kwamba vimezuia watu wasiamke. Hata wewe umehesabu kilichokuzuia usiamke. Ni majira ya kuamshwa sasa. Ni majira ya kuamshwa. Ni majira ya kuamshwa. Roho Mtakatifu aguse mahali ambapo umelala. Aguse mahali ambapo umelala. Aguse mahali ambapo umelala. Baba, nakuita majira, nakuita Jehova, nakuita Adonai, nakuita Elshadai, nakuita Yehova ile, nakuita Bwana wa vita, nakuita maana watoto wako wamefungwa, wamefungwa, wamefungwa Elshadai, wamefungwa, wamefungwa Jehova, wamefungwa, wamefungwa, wanahitaji ufunguo utokao kwako, wanahitaji ufunguo utokao kwako, wanahitaji ufunguo utokao kwako, wanahitaji ufunguo utokao kwako. Wafungue kwa kupitia neno la mtumishi wako, wafungue kwa kutokana na neno la mtumishi wako, wafungue kwa kutokana na neno la mtumishi wako. Baba, umenena, umenena, umenena Jehova, umenena Adonai, umenena Elshadai, umenena, umenena Bwana, umenena Bwana, umenena Bwana, umenena, umenena Jehova. Asante kwa sababu Mungu unalijua kanisa lako, unawajua watu wako waliokusanyika, unajua mapenzi yako, unajua kulijilia kanisa lako, unajua kwa ajili ya watoto wako, unajua kwa ajili ya watu wako waliopungukiwa, waliopoteza mwelekeo, waliopoteza mwelekeo, waliopoteza mwelekeo, waliopoteza mwelekeo, waliopoteza mwelekeo, waliopoteza mwelekeo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu asante kwa kuwa imekupendeza tarehe 16 kuwepo katika mlima wa nyumba ya Bwana katika kanisa la Safina iliyookoa watu wa kizazi cha Nuhu. Watu wako waokoe, watu wako waponye, watu wako wawishe, watu wako wainuliwe, watu wako wapate nguvu, watu wako wajengwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu watu wako wanahitaji kuinuka kiroho, wanahitaji kuzinduka. Wamepigwa ganzi Bwana, wamepigwa ganzi Bwana, wamepigwa ganzi Jehova, katika jina la Yesu. Ninasema nguvu yako, ninasema mamlaka yako, ninasema mapenzi yako, ninasema uwezo wako, ninasema nguvu zako, ninasema mamlaka yako. Baba, mwinue mtumishi wako aliyenena, muongeze viwango vingine Bwana, endelea kumtumia na kumuinua kama chombo chako kilicho kitakatifu ulichokitwalia leo kwa uwezo na nguvu zako, kwa mamlaka yako Bwana. Maana ukimwita mtu unamwita kwa hiari yako, kwa jinsi ulivyopendezwa, kama ulivyosema umependezwa na Yesu Kristo mwana wako mpendwa, ndivyo unavyopendezwa na watu wako katika jina la Yesu. Asante Mungu aliye hai, ninalikabidhi kundi hili mikononi mwako. Watu wako wamekusanyika, si kwa bahati mbaya, bali ni kwa ajili ya utukufu wako. Uinuliwe Mungu wa majeshi, ponya nafsi na roho, wavuke Bwana, wavuke, wavuke, wavuke Jehova, wavushe Mfalme, wanahitaji kuvuka, wavushe, shuka, wavushe, vusha, vusha mama huyu, vusha baba huyu, vusha kijana huyu, vusha, vusha, vusha Bwana, waende viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mamlaka yako itembee, mamlaka yako itembee, mamlaka yako itembee, mamlaka yako itembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa maisha yao katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye mwaminifu, Baba wa rehema, wewe ujuaye kuingia na kutoka, Roho Mtakatifu, gusa watoto wako katika jina la Yesu. Asante Mfalme, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe unaweza. Haushindwi na jambo lolote. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu. Ninalibariki na kulitukuza jina lako kwa ajili ya neno la uzima tulilokwenda kupokea katika viwanja hivi. Tuimarishe kiroho, tuimarishe kimwili, tuimarishe kiuchumi, tuimarishe kiafya kwa jina la Yesu. Maana Mungu unaweza kufanya mageuzi mahali palipoharibika kwa jina la Yesu. Asante Mungu uliye hai, Baba wa mbingu na nchi, ninaachilia mamlaka yako, gusa watoto wako. Asante Bwana kwa kupokea. Asante Mungu uliye hai. Wote tuseme amen. Piga makofi Bwana Yesu. Piga tena makofi mbele za Bwana Yesu. Piga tena makofi mbele za Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno,
Baba amekuja, mnisaidie tuseme wow. Nimenenepa.